A'udhu billahi samii'il alim minash shaitani laini rajim. Bifadlillahi bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi kalimatil mu'tasimin wa maqalatil mutaharrizin. Wa a'udhu billahi ta'ala min jawril jairin wa kaidil hasidin wa baghyi dhalimin wa ahmaduhu fawqa hamdil hamidin. Thumma salatu wassalam ala al-mab'uthi rahmatan lil alamin sayyidina wa maulana Muhammad Abil Qasim Muhammad wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa sahabatihi khulasil muntajabin wa man tabi'ahu bi ihsanin ila qiyam yawmiddin, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu anatuambia katika Quran, laqad manna Allahu 'ala al-mu'minin idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu 'alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikma wa in kanu min qablu lafi dhalalin mubin. Maneno haya ya Mwenyezi Mungu mazito ni sambamba na kuelekea Maulid na mazazi matukufu ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mazazi ya Bwana Mtume ukiyalinganisha na aya tuliyoisoma ambayo inasema hakika si vinginevyo Mwenyezi Mungu amewaneemesha sana waumini pale alipowateremshia mtume atokanaye na wao. Mtume huyu anawatolea aya za Mwenyezi Mungu na anawatakasa, kisha anawafundisha kitabu na kuwafundisha hekima, pamoja na kuwa kabla ya hapo walikuwa kwenye upotofu wa wazi. Sasa kwa nini Mwenyezi Mungu siku ambayo anamtuma kama mtume amesema ni manni? Kama Mwenyezi Mungu amemuita Bwana Mtume ni neema isiyokuwa na kipimo, neema isiyokuwa na mfano, maana yake ni kwamba tunaelekea mazazi ya Bwana Mtume. Maana yake ni kwamba kuzaliwa kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni neema isiyokuwa na mfano. Kuzaliwa kwa Bwana Mtume ina tafsiri kuja kuondoa dhulma na giza ambalo lilikuwa limetanda kwa wanadamu, kama anavyoeleza Ahmadu Shauki asema, laqad jaa alhabibu ila alkauni yatima wannasu fi darbi dhilami saqima faanara lalkauni dhalili au lalkauni laalili dhilamahu binurin wa shari'atin la taqbalu taqsima fahiya shafa'atun likulli qalbin muja'in wa mizajuhu baina alwara tasnima faya mu'minuna bi anna ahmada mursalun sallu alayhi wa sallimu taslima. Maneno haya anayazungumza Ahmadu Shauki, anasema amewajilia mtume aliyekuwa ni yatima na watu walikuwa kwenye zama wakiwa kwenye upotovu wa wazi. Kwa hivyo ndugu zangu, mazazi ya Bwana Mtume inamaanisha kuja kuwatoa watu kwenye giza kuwapeleka kwenye nuru. Wanasu fi darbi dhilami saqima, watu wako kwenye giza la wazi mno. Kisha Bwana Mtume akawatoa kwenye giza lile akawaingiza katika nuru. Mtakubali, kabla ya ujio wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika jamii uhuru ulikuwa umetoweka, huruma zilikuwa hakuna, maelewano yalikuwa hayapo. Bwana Mtume kwa heshima na taadhima alipokuja akaanza kutoa mafundisho na kuwaonyesha watu yale mabaya kuwa ni mabaya, akawaonyesha watu mazuri kuwa ni mazuri. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ana haki baada ya kumtuma mtume akawaambia laqad manna Allahu ala almu'minin, Mwenyezi Mungu amewaneemesha waumini. Lakini nini ujio wa Bwana Mtume wa Waislamu? Ndugu zangu, ujio wa Bwana Mtume wa Waislamu unamaanisha huruma. Yeye mwenyewe Bwana Mtume katika maneno mazuri anayosema, laisa minna man lam yarham saghirana wa lam yuwakkir kabirana, hayuko pamoja na mimi man lam yarham saghirana, yule ambaye hamuhurumii mdogo, mtoto mdogo, mdogo aliyekuzidi umri amuhurumii, walam yuwakkir kabirana, na akawa hajamuheshimu mtu mkubwa.
Mazazi ya Bwana Mtume tuyaelekeze katika hali tulizonazo leo, kuamini kwamba Mtume ni neema kama Mungu anavyosema, tuyaelekeze katika hali tulizonazo za kuwahurumia wadogo. Hali ndugu zangu katika jamii zimekuwa ni mbaya, wadogo hawahurumiwi, watoto wanatekwa na kuuawa. Mazazi ya Bwana Mtume yawe ni funzo kwetu. Walhamdulillah.
نبينا.